All right, and away from that sad report, really, President William Ruto says the government will soon deduct 3% from income of Kenyans to a housing fund for affordable housing project. President Ruto, who spoke when he attended a church service at Friends Church Quakers, that's in Donholm in Nairobi, said the move will ensure Kenyans own decent homes as well as create employment. Jeff Kirui with the details.
Kenyans will soon have to part with 3% of their income to the state as government plans to direct the deductions towards affordable housing project.
Tuko na housing fund ambayo tunataka kila Mkenya a contribute pesa kidogo, 3% of your income, 3% of your salary. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi, uweke katika hiyo hazina. Pale mbele tutakusaidia vile utanunua nyumba.
Civil servants will be the first to have the deductions effected by the state.
Kila mfanyikazi ambaye anaweka 3%, sheria itamlazimisha yule mwajiri wake pia na yeye aweke 3%. Na sisi tutaanza kama serikali, all employees of government.
President Ruto also wading into the high cost of living, saying his government has put in place several drastic measures to address the current economic challenges in the country.
Dawa ya kupunguza gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula ni kwenda shambani, mbegu, mbolea, tulime, tuzalishe chakula. Hiyo ndio mpango. Hii ya sufuria kwa kichwa na maandamano haiwezi hata kupunguza chochote. I promise you.
This amidst opposition planned protests to push the government to lower the high cost of living by reintroducing subsidies to cushion Kenyans. Ruto was accompanied to church by several other leaders allied to Kenya Kwanza.
Let nobody try to distract the president's focus. Let him implement his program, work on resuscitating the economy, and let us not work on other people's emergencies.
Sasa hii maneno ingine situchore jameni, tupige wax. Si mboka ni mboka, ama mnataka kupiga nini kwa barabara kila siku? Wangapi mnataka job? Vile mdosi amesema zile keja tunajenga, tukifanya mpango ya housing ni vijana wetu wanapata kazi. Sawa sawa.
Mimi ninakaa mtu ya kutishwa kweli? Ati wanifanyie maandamano? Watu hawajui maneno. Walikuwa na nafasi yao ya handshake. Unga ikafika 230. Watupatie nafasi tupunguze gharama ya chakula. Watupatie nafasi tupange ajira ya hawa vijana. Wawache kututisha bwana.
Jeff Kirui, KTN News.
The move by a section of senators to reject a 407 billion shillings allocation to the counties retaining a three